Siku zote maumivu.
Siku zote maumivu,
Mnapitia katika kipindi kizito.
Yes, sio kipindi kidogo, kipindi kigumu.
naumia.
Lakini waombe sana wanasimba. Kipindi hiki kipindi ambacho kinahitaji sana busara na hekima. Yawezekana hiki tunachokifanya tukajenga, na inawezekana hiki tukikifanya kikawa kibaya zaidi kwenda kutubomoa zaidi mwakani.
Kisugu,
Mimi hawanikeli wanamuonyesha kidole fulani, wanaonikela kutengeneza mipango mkakati kutaka kumuondoa mwekezaji ambaye sisi wanasimba tulikuwa wengi tunaamini kwamba hapa tulikofika mchango wake mkubwa.
wewe Kisugu, upande wa Mo sasa.
Kuna mengine behind the scene, tunaweza kusema hivyo.
Mimi sijasoma Kiingereza.
Nyuma wa panzia Mikoi Kisugu kuna sekeseke.
Yapo.
Eh?
Yapo. Huwezi kukataa, utakuwa mnafiki. Mwalimu Fadlu Davids, mmeongea ninyi waandishi wa habari, mmeongea naye, anasema mambo yaliyotokea nje ya uwanja ya mwisho yamekwenda kusababisha Simba kupoteza dira yake na kupoteza ubingwa.
Yeah.
Yapo.
Nje ya uwanja.
Nayajua, lakini sisemi.
Ah, Kisugu.
Mikoi.
Eh?
Sisemi.
Au ndo lile la
Kwa sababu nasema kwa faida ya nani? Nayaweka na yatunza. Management ya Simba inapoamua kutuisha kwenye mkutano, nitakwenda kuyasemea kule.
Kisugu, ilikuwa inasemekana kwamba mwekezaji anataka kula nyoya. Amesusa.
Mo tunaye na tunatamba naye.
Lakini hatoi mpunga.
Tunaamini hakuna mwanadamu mkamilifu, lakini tunaamini makubwa mazuri amefanya katika klabu ya Simba. Tunaye na tunatamba naye. Waandishi wa habari ninyi mnatumika, baadhi yenu mnatengeneza propaganda. Mimi ushahidi ninao. Nyinyi baadhi yenu mlikwenda katika mkutano na mmelamba. Wewe si umelamba?
Kulamba nini? Kulamba asali, kulamba lolo.
Kalizomwe, kalizomwe, kagulusa ninga kalizomwe.
Mkutano gani huo Kisugu?
Fabi kalamba.
Kaokota
Kaokota.
ili apeleke ajenda.
Wewe unajiuliza, wewe ulotoa hela, hohe hahe, hela hii umepata wapi? Maana yake lazima niseme kuna kikundi cha watu wachache kimetengenezwa ndani ya Simba kwenda kuiharibu Simba, kwenda kumtia hasira mwekezaji. Lakini niwaambie, mwekezaji tunaye na tunatamba naye.
Ni kweli hivi sasa wanasimba mpo katika umoja? Ile nguvu moja imepotea.
Wewe ukitaka jibu hilo fuatilia kwenye mitandao, wasikize wana Simba kama walichoongea.
Kila mtu anaongea lake.
Mmoja anaongea Mbagala, mmoja anaongea Mwanamtoti.
Kwetu
Nguvu moja imepotea ndani ya Simba Kisugu.
Lazima tukae pamoja wana Simba.
Nini kiini cha hili?
Lazima wana Simba tukutane. Lazima wana Simba tuzungumze. Mimi naamini Simba ndio klabu ambayo ina watu wenye busara na hekima. Haya yanayotokea sio ajabu kwa football. Na wala sio mara ya kwanza kutokea. Na si ajabu kutokea kwa Simba tu. Yanatokea katika bara la Afrika, yanatokea kwa jumla duniani. Busara lazima itumike.
Sasa
Tukae pamoja, tuzungumze ili kuiona namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda.
mwe nguvu moja. Timia.
Sisi ni bora kwenye bara la Afrika.
Kweli.
Yako mambo mengine tunatupaswa kuyazungumza haya, lakini kuna muda tutalazimika, lazima tuyazungumze. Leo hii waandishi nyinyi hamhoji, Simba amekuwa wa pili wa shirikisho barani Afrika, kweli sio kweli?
Kweli.
Simba wachezaji wamevaa nini?
Medali.
Medali. Hivi leo mshafanya research Yanga walivyovaa medali, jinsi ambavyo watu wamewatweet na Simba walivyovaa medali ni sawa?
Tofauti.
Simba alikuwa kombe la mbuzi eh?
kombe la shirikisho barani Afrika Kisugu.
Waandishi semeni, waandishi mtusaidie.
Unasema
Unajua kuna muda mwingine ubora wa timu za Tanzania unauliwa na baadhi ya wanasiasa wachache.
sawa sawa.
Huyu akifanya anaonekana sahihi, huyu akifanya anaonekana sio sawa. Leo tuzungumze ukweli. Yanga amerudi na medali za kafu hapa. Nchi imewaka moto hii. Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Ipo klipu ya ndugu yangu Jimmy Kindoki kila siku anaiweka.
Akiwa wapi?
Ikulu.
Nyie mbona mjenda Ikulu Kisugu?
Kisugu nataka kwenda Ikulu kamwone Tausi.
Ah, muda bado tutaenda.
Muda mara kati shughuli
Ila
Tutaitwa.
ishaisha.
Kisugu, kila jambo na wakati wake.
Muda bado tutaitwa. Muda bado. Sikate tamaa, tutaitwa. Kama wenzetu walipeleka walivaa medali wakaenda, mimi nafikiri tuwe na subira, muda bado tutaenda.
Kisugu mpaka leo bado linakufukuta ndani ya nafsi.
Niwaambie tu wanasema. Najua tunapita katika kipindi gumu.
Kigumu. Mnaumia.
Ili ukitaka kufika katika mafanikio kuna njia lazima.
Upite.
Na niombe sana management ya klabu ya Simba. Naamini wana dhamana kubwa sana kuiongoza taasisi. Kuna muda mwingine lazima wakubali katika hiki ambacho kinachotokea. Kuna muda mwingine lazima uwasikilize wale ambao waliokupa mamlaka kwenda kufanyaje? Kuongoza. Wewe vipi tukienda Ikulu nayo utaenda?
Nitaenda. Lakini pa mwaliko nitaenda Mikoi.
Ashavuta.
Zeno Fabi aliendaga. Fabi ulienda huko kwenda?
Johnson.
Johnson. Niliona game 15 kule. Basi nayo utaenda. Katika mwaliko nayo tutakuita.
Kisugu kasema.
Yes, tutakuita kwenye mwaliko.
Sawa, Kisugu, kwa namna ambavyo Simba ilivyo mpaka sasa hivi, ni dhahiri shahiri kwamba nyinyi kwa sasa si nguvu moja, na ndio maana mnahitaji hata mkutano wa dharura. Lakini haya ambayo yanazungumzwa yako mengi sana, lakini moja kati ya hayo mengi ni kwamba mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ni kama amesitisha rasmi kuingiza mzigo ndani ya klabu ya Simba, na inasemekana Johnson.
Johnson, nisikilize.
Nakusikiliza baba.
Kabla ya mechi. Nisikilizeni nyinyi.
Nakusikiliza.
Kabla ya mechi. Na hakuna mwamba yoyote duniani anaweza kubisha. Huyu mnaosema atoi hela, ofa ile mechi ya dola 200,000 na dola 200,000.
E bwana we.
Na hakuna mchezaji anayeweza kubisha katika hili. Kambini zilikwenda dola 200,000 sawa na milioni 500. Nani anaweza kubisha?
500.
Kama mtu atoe pesa ilikuwaje wote atoe zaidi ya dola 200,000?
Hiyo siku ya finali.
Utianga tianga mpungo tewe. Ibalange mikongo yeko.
Sasa Kisugu, kwa maana hiyo milioni 500 imekuwaje? Wengine wanasema kwamba hawajapewa posho.
Moja, niwaambie watu leo wamekwenda kusifiwa viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwamba wao waliweka posho bei gani katika ile mechi?
Inasemekana
Ipi hiyo?
milioni
Bilioni 1.
Bilioni ya dabi.
Klabu iliweka 500, aliweka ngapi?
Mwekezaji 500.
500
Wachezaji wa Simba waliahidiwa bilioni 1 na milioni 100.
Kuda dadeki Mo Dewji huyo.
angemfunga Yanga.
Hela zitoke sasa.
Ila wachezaji inasemekana wadai posho.
Niache.
Hawajavuta.
Wanapo.